Huna baya naye, kwa kumuishi nini, kwa kumtakia kila la heri kwenye upande ambao ameamua kwenda?
Yeah, mimi kule kwenye Bongo Flava kuna mambo mengi bro, kuna mambo mengi sana, yani sana sana kule, yani kule ndo ameenda kuchokoza vita sasa vya kidunia zaidi, maana atagusa vitu ambavyo hajawahi kugusa. Yeah, tumepost kazi nani juzi hapa. Yes.
Sawa, na imani kwamba mshikaji ambaye ulikuwa unafanya naye kazi hapa Blessing Music ambaye ni John D, kuna namna ambayo tumeona kwamba mshikaji kahama na alitangaza rasmi kuanza kazi ya muziki wa Bongo Flava na kuachana na nyimbo za Injili. Tutamani kuweza kufahamu situation ilikuwaje? Je, kuna ugomvi kati yako na wewe na yeye?
Yeah. Yeah, nafikiri hamna ugomvi wote ule, na mtu anapoamua mambo yake hauwezi kuingilia maamuzi ya mtu, japokuwa ndiye tunaweza tukashauriana kwa mawili matatu, lakini yeye kwanza kutana na maamuzi yake, na pia unajua kila mtu ana vile anavyoangalia mbele. Kwa sikujua alimaanisha nini, sijui ana malengo gani, maana tulikuwa pamoja, tumeanza wazo hili la kufungua kundi la Blessing Music, tulikuwa pamoja na nyimbo zipo ambazo bado hata zingine hazijapostiwa, zipo tu studio. Lakini kabla tujafikia hata malengo, nikamshangaa ndugu yangu tu kwanza kuniaga kwamba eti mwanangu mimi ni hivi ni hivi na ama. Nimeshangaa tu linki tu nashangaa ni interview wananiambia kwamba anaojua kwamba anasema kwamba kuanzia leo anaama kwenye Bongo Flava sijui nini na nini. Kwa kidogo nikawa nimestuka, na baada ya hapo mimi nikachukua maamuzi ya kumuita, nikawa namuulizia mbona hivyo, imekaaje, niweke wazi.
Nitakuwa siangalii kamera kama ndo kama gari wenyewe. Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa George Brown, kiniita Mo Fantizi, utakuja kusema na hii ni Junior TV Online. Kama kawaida, siku zote tuko hapa ili kwamba kuweza kukupasha habari zote na taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutokea, na hapa niliyemleta mbele yako hapa ni T Melody ambaye ni mwimbaji ambaye tunamfahamu pia kupitia kizazi kipya cha muziki wa Injili, ina maana gospel. Ni mshikaji ambaye anafanya poa sana, lakini pia tumekuwa tukiona vibe lake pia na unyama wake, ushetani ni mwingi sana kwenye kasi yake ya muziki, na hatimaye tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye tukiwa jana aliweza kuposti video ambayo amefanya na mshikaji ambaye anafahamika kama John D ambaye walikuwa wakifanya kazi pamoja kupitia Blessing Music, ambapo wimbo wenyewe unafahamika kama God Show Me The Way. Imekuwa ni track ambayo imekuwa ni kali kinoma, lakini pia japokuwa channel ni changa, lakini mapokezi yake si haba kivile. Lakini mshikaji ambaye alikuwa anafanya naye kupitia Blessing Music bwana aliweza kujiondoa na kuanza kufanya Bongo Flava. Tutamani kusikia maneno kutoka kwa T Melody na jambo gani baada ya kuweza kumuona mshikaji wake kuhama engo kutoka kwenye gospel, nyimbo za Injili, kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuingia kwenye engo nyingine ya kujitafuta. Kuna ugomvi kati yao ambao unaendelea au ilikuwaje? Maamuzi yalikuwaje na aliyapokea vipi mshikaji ambaye alikuwa anafanya naye kazi pamoja? Kwa dakika zote ili kuweza kufahamu yote hayo, basi ungana nami kwanza saa hizi mpaka baadaye. Ikumbuke tu nyuma kamera yupo Director B na hizi ndo stories zetu, this is how we do. Mambo ni aje?
Asafi bro.
Kama kaa harakati.
Kama kawa. Nashukuru Mungu.
Labda kwa wale ambao hawakufahamu, pengine kupitia Junior TV Online wakufahamu.
Yeah, kwa majina naitwa T Melody, ni msanii wa nyimbo za Injili. Yes.
Sawa, nowadays tunakufahamu kama T Melody ambaye upo assigned kwenye lebo ya Blessing Music. Vipi, Blessing Music bado inaendelea au inakuwaje? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba Blessing Music ilikuwa ni lebo ambayo inaundwa na watu wawili, but now umebaki wewe mwenyewe. Imekaaje hii kwamba Blessing Music bado inaendelea au umesimama T Melody kama T Melody?
Yeah, Blessing Music inaendelea kwa sababu kulikuwa kuna kazi zipo. Kwa hiyo Blessing ipo na inafanya kazi. Nafikiri tumepost kazi nani juzi hapa. Yes.
Sawa, na imani kwamba mshikaji ambaye ulikuwa unafanya naye kazi hapa Blessing Music ambaye ni John D, kuna namna ambayo tumeona kwamba mshikaji kahama na alitangaza rasmi kuanza kazi ya muziki wa Bongo Flava na kuachana na nyimbo za Injili. Tutamani kuweza kufahamu situation ilikuwaje? Je, kuna ugomvi kati yako na wewe na yeye?
Yeah. Yeah, nafikiri hamna ugomvi wote ule, na mtu anapoamua mambo yake hauwezi kuingilia maamuzi ya mtu, japokuwa ndiye tunaweza tukashauriana kwa mawili matatu, lakini yeye kwanza kutana na maamuzi yake, na pia unajua kila mtu ana vile anavyoangalia mbele. Kwa sikujua alimaanisha nini, sijui ana malengo gani, maana tulikuwa pamoja, tumeanza wazo hili la kufungua kundi la Blessing Music, tulikuwa pamoja Na nyimbo zipo ambazo bado hata zingine hazijapostiwa, zipo tu studio. Lakini kabla tujafikia hata malengo, nikamshangaa ndugu yangu tu kwanza kuniaga kwamba eti mwanangu mimi ni hivi ni hivi na ama. Nimeshangaa tu linki tu. Nashangaa ni interview wananiambia kwamba anaojua kwamba anasema kwamba kuanzia leo anahama kwenye Bongo Flava sijui nini na nini. Kwa kidogo nikawa nimestuka. Na baada ya hapo mimi nikachukua maamuzi ya kumuita, nikawa namuulizia mbona hivyo, imekaaje, niweke wazi, kuna nini kinaendelea? Je, ni kiki? Maana vijana wengi sasa hivi wanatafuta kiki ya. Ni kiki au upo serious? Ya, mimi nipo serious, nimeamua hivyo yani. Ya, kwa hiyo yeye hakutaka atuombe mawazo nini. Kwa hiyo aliamua tu yani kama hivyo.
Okay, na imani kwamba mshikaji ambaye ni John Dee, nyie ndo wewe kwa pamoja mliamua kuwa ufungua ili Blessing Music. Na imani kwamba ni mawazo pamoja, mkaona kwamba Blessing Music itakuwa ni jina ambalo litawapeleka mjini, na kupitia talent zenu, namna mnapofanya, pengine inaweza ikawa ni nuru hai kwa wale ambao labda pengine nyota zao zimefifia katika hali ya kwenda kuona ufalme wa mbinguni. Sasa tutamani kuweza kupata historia ilikuwaje na Blessing Music mmeishi na mshikaji kwa muda gani hivi?
Ya, mimi tofauti kwanza na Blessing Music, tumeishi sana na ndugu yangu John Dee pamoja na Godfrey. Tulikuwa ni kundi kwanza kabla ya yote haya hayajatokea. Ilikuwa inaitwa Light Music. Yeah. Ilikuwa ni Light Music, tulikuwa mtu tatu, tulikuwa ni mimi, John Dee na Godfrey Mteule. Tukawa tunaishi hivyo kidogo, akatokea yale ya Godfrey akawa ameondoka, akatuacha kihivo. Baada ya yeye kuondoka, na sisi pia tukafikiria hilo swala, kwa nini tusiendelee hivi hivi tu kwa kundi letu tukawa watu wawili, maana ndugu yetu ashaenda, sisi tusibaki. Tukafikiria hivyo, hiyo wazo ikakubalika, tukasema safi, lakini tukaangalia jina mpya ambalo tutakuwa nalo, na jina hilo tukapata ni jina la Blessing Music. Ya, kwa hiyo tuliishi muda mrefu sana, sio kwamba tuna miezi miwili au siku mbili, hapana, ni muda, maana ni familia. Tofauti kwanza na kazi ya uimbaji, sisi ni familia.
Ni kweli, maana unapofanya kazi na mtu kama familia, kuna namna pia mkono wa baraka unakuwa kati yenu. Sasa na imani kwamba Blessing Music tulijua siku chache kabla ya kuweza kupandisha kazi yenu ya Show Me The Way ambayo ilikuwa ni audio. Sasa kwa muda mchache pia tumeona tena tafaruko unaanza sasa, mshikaji bwana kuhama gepo ambalo mlikuwa mnafanyia kazi. Wewe mapokezi ya maamuzi yake au maamuzi yake wewe uliyapokea vipi kama mtu ambaye ulikuwa na nia na ndoto kubwa na mshikaji ili kwamba kuweza kufika hatua fulani hivi kimuziki wenu?
Na mimi mapokezi yangu mimi sijapenda. Yes, sijapenda, si unajua tuko hapa kwa ajili ya kufanya injili, watu ambao hawamjui Mungu wamjue sasa kupitia sisi. Mungu anatenda kazi kupitia watumishi wake. Mungu hutamuona anakuja kwa miguu yake mwenyewe, anakuja nao, hapana, bali anatumia watumishi. Na kama anatumia sisi na sisi ambao tunatangaza injili na natangazia watu wamjue Mungu, lakini mimi tena nageuka kuwa naanza kuimba Bongo Flava kidogo haikai. Mimi kwangu nimejisikia vibaya. Ni kama mchungaji anahubiria waumini wake, jamani tumjue Mungu tuache dhambi, afu baadaye kesho au baadaye amshangae muumini aliyemhubiria aache dhambi, ndio anamuona kule mtaani ni mlevi mara hivi kidogo, na yeye pia lazima aumie. Kwa hiyo hata mimi pia nimejisikia vibaya, sijapenda.
Pole sana.
Ya, asante sana.
Imani kwamba mshikaji ambaye ulikuwa unampenda sana, lakini pia combination yenu upande wako labda ilikuwa inakupa nguvu ya kusimama kusema kwamba mimi T Melody lazima nifike hatua fulani, lakini mshikaji ina maana kwamba kakurudisha nyuma, ina maana matarajio yako ni kama kayazima sasa, kwa sababu pengine ulikuwa unategemea nguvu yake, ukiunganisha na kwako mtafika hatua fulani. Lakini kwa sasa hivi na imani kwamba before kama Light Music mshikaji bwana Godfrey aliweza kuondoka, ukuona kama ilikuwa ni njia ambayo labda pengine mngeendelea na lile jina la Light Music, labda pengine kuna mmoja wenu badala ya kubadilisha maamuzi kwenda kwenye Bongo Flava, labda pengine angetoboa pia kwenye muziki huo wa Injili.
Na mimi tulifikiria hivyo, lakini tuliona hamna, haiwezi kapendeza tena, bora tubadilishe jina, kwa sababu Light Music ilikuwepo, lakini haikufanikiwa kutoa kazi, lakini ilikuwepo. Ilikuwepo. Nafikiri tu baadhi wanafahamu hilo, wengine sio wageni wanalifahamu hilo, lakini si pia tuliona ni vizuri tufungue tu kundi lingine na tulipe jina jipya ya Blessing Music.
Sawa, rumors ni nyingi sana mtaani, watu wamekuwa wakisema kwamba bwana, kila kinachotokea lazima kiwe na sababu, na mpaka inafikia hatua mshikaji bwana kuamua kuhama engo, kuna sababu pia. Wengi wamekuwa wakizungumzia labda pengine kuna ugomvi kati yako, kutokuelewana kati yako wewe na John D. Hebu waweke sawa, labda pengine wasi wanaendelea kufikiria kile wanachokifikiria.
Da, mimi siwezi gombana na John D. Maana John D tukisema tu kifamilia, mimi baba yake.
Okay.
Yeah, mimi baba yake kabisa.
Familia bwana.
Yeah, mimi baba yake. Tukienda kifamilia mimi ni baba yake.
Okay.
Yeah, tukienda kwenye kikazi mimi ni CEO wake.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikagombana naye. Hapana. Ni yeye tu ameamua hivyo tu. Yes.
Sawa, hivi na imani kwamba katika mazungumzo yako umesema kwamba kuna namna ulimuita na ukamshauri, unamuulizia bwana, why umefanya hivi? Majibu yake yalikuwa ni yapi kuelekea lile ambalo unatamani kumuelekeza, lakini pia kile ulichokuwa unamuulizia?
Ya, majibu yake yalikuwa ni kwamba yeye ashaamua. Kwa hiyo hana tena swala la kujifikiria sijui afanye nini, ameshaamua. Yes, kama hivyo.
Kama T Melody, kitu gani pia na wewe uliamua?
Ya, mimi unajua siwagi mwongeaji sana au nianze kuwa mtu wa kugombana na mtu tunazozana nini, sipendagi. Nilivyomshauri na akawa amenijibu vile kwamba yeye ameshaamua, niliamua nikae kimya tu, nimekaushia tu basi, kama umeamua hivyo haina noma. Yeah.
Okay, labda kwa ushauri ambao unaweza ukautoa kwake yeye, lakini pia kwa vijana ambao labda pengine wapo kwenye game ya muziki wa Injili na wanatamani pia kubadilisha mawazo, unaweza ukawa na ujumbe gani kwao, lakini pia ushauri gani kwao?
Ya, mimi wajisimamie tu, wajisimamie kwenye msimamo wao, sio upo mguu ndani ndani mwingine nje, sio poa. Kidogo ujisimamie tu kwenye msimamo wako, ueleweke kuna kazi gani, basi itapendeza zaidi. Yes.
Na John D kwa kumuishi, kwa kumtakia kila laheri kule alipoenda bwana, maana sio kwa ubaya kafanya, lakini pia japokuwa imekuuma, una baya naye, kwa kumuishi nini, kwa kumtakia kila laheri hivi kwenye upande ambao ameamua kwenda.
Yeah, mimi kule kwenye Bongo Flava kuna mambo mengi bro, kuna mambo mengi sana, yani sana sana kule, yani kule ndo ameenda kuchokoza vita sasa vya kidunia zaidi, maana atagusa vitu ambavyo hajawahi kugusa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kule Mungu tu amsaidie tu basi, ndio maombi yangu, Mungu amsaidie.
Inatosha.
Yeah.
Basi zungumza na mashabiki zako, labda pengine waendelee pia kuwa karibu na hiyo Blessing Music, lakini pia uambie umewaandalia nini wewe kama T Melody.
Yeah, jamani, naitwa T Melody kama nilivyosema mwanzo. Sisi ni Blessing Music. Ukiona mimi unaona Blessing Music, ukiona mimi unaona T Melody. Yo, kuna Blessing Music kama Blessing Music na kuna T Melody kama T Melody. Hiyo ipo yani. Kuna kazi nyingi ambazo tumeziandaa kwa ajili yenu na ninaomba sana muwe tayari kusikiliza nyimbo zetu na comment pia ni muhimu sana. Unajua tunapofanya kazi, mimi ni mwanadamu, naweza nikakosea sehemu, mnaweza mkanishauri. Pia nahitaji tu support yenu. Yeah, nawapenda sana.
Okay bwana, itoshe kusema kwamba huyo ni T Melody na umemsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Junior TV Online, hakikisha umesubscribe, umeshare, pia kushow some love kwa kuweza kudondosha comment yako hapo, pia kushare video hii kwa watu 10 ambao ni muhimu sana kwa kuwa unatamani waweze kuburudika na kufahamu kile ambacho T Melody ameweza kukizungumza kwa siku ya leo. Niseme tu kwamba kuna namna bwana, watu tunaoishi nao wanajua siri zetu ambazo hata sisi wenyewe hatuzijui. Sasa huo ndo mwanzo wa ubaya. Niseme tu nyuma ya kamera ni Director B nikiwa na Mopa kwa pembeni kidogo hivi wanahakikisha kwamba unapata burudani, lakini pia kupata mwanga angavu kabisa. Niseme tu kwamba mimi naitwa George Brown Mofan. Hii ni Junior TV Online. Kamkao, bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.